Yakileta utata na watu wanaingia ubaridi. Nataka niwaambie jambo moja, mnavyohoji kwamba swala la mashabiki wa Yanga kuingia bure Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi, tumetoa wapi huo mfumo? Hebu jiulizeni, mbona swala la supu tulivyoanzisha, mmesikia nchi gani inatoa supu zaidi ya Yanga? Ile swala la wanachama kujisajili, kulipa ada, kufungua matawi, mbona hiyo hamasa inafanyika wapi zaidi ya Yanga? Kwa sisi Yanga tumeamua kuwa na mbingu yetu, tuna kipande chetu. Hata tukifika mbinguni lazima tutakabidhiwa eneo letu. Kwa kuna mipango lazima tunapokuwa tunaifanya, tunafanya kulingana na taaluma yetu. Na siku zote uwezo maskini achangamani na tajiri. Wewe ulisikia wapi tajiri na maskini wanakaa sehemu moja? Watazungumza habari gani? Tutakutana kwenye misiba, labda kama kuna sherehe za hapa na pale za kusema tukutane na matajiri ndio tutakutana nao. Lakini kwenye swala la kusema matajiri wanajadili mipango yao, maskini unaenda kufanya nini? Kwa hiyo kama wewe upo Simba, sijui timu gani, mimi sielewi, nyingine sizijui. Simba ndo maskini mwenzenu wa kuombana ushauri. Kaeni mjadiliane namna ya kuendesha klabu yenu. Ndio maana Simba hata supu ya kuku hajaitoa. Kumilikisha wanachama kadi hawajawahi. Ila ukisikia kuna vurugu za kung'oa viti Benjamin Mkapa, Simba wamekuwa front. Kufungiwa na kafu wako front. Kwa solo TFF tu wanawalea lea. Kwa Yanga tuna kipande chetu kwanza. Sisi ni matajiri, tunazungumza tukikaa sisi kama sisi. Tuwe tunaheshimiana jamani. Sio mnakurupuka kurupuka na maswali yenu. Na hii dhamira kwamba tunaenda makundi. We jifanye kiroboto, jifanye mbu, jifanye hayawani, uje Benjamin Mkapa. Kama huna kadi ya wanachama uingii. Uwe na kadi ya klabu ya chama ya Yanga ndio unaingia. Kama huna hiyo kadi ya wanachama ya Yanga huingii. Hakuna cha kusema bure bure, tumelipia sisi. Wewe unajua kulipa ada ya msimu wewe? Unajua kuweka hela benki wewe alafu ikawa inajizungusha? Hiyo ndio faida ya kuwa mwanachama halisi wa Yanga. Hiyo ndio maana halisi ya lipia kadi yako ya msimu. Lipa ada ya mwanachama. Kama ukiona vigumu sana kujiunga kwa mwanachama wa Yanga, nenda kashiriki vikoba, nenda kashiriki vingine vile vikao vya kina mama kule. Ndio mkajadiliana hayo maswala. Ila sisi tukimaliza game Jumamosi tunashusha ng'ombe, ikiwezekana tajiri wetu GSM ana mbambamba, anashusha ngamia, tuna enjoy. Mtaongea sana msimu huu.